Na mtazamaji, sasa tuangazie za spoti ambapo mkufunzi wa Nairobi City Stars Sanjin Alagic amewahimiza wanaonuia ukufunzi kuhakikisha kuwa wanamiliki vyeti vinavyostahili kabla ya kuanza ukufunzi. Aidha, mwezi jana shirikisho la soka barani Afrika CAF lilimpiga marufuku mkufunzi mpya wa Gor Mahia Roberto Oliveira Goncalves, huku likidai kuwa hana vyeti vinavyomkubalisha kufunza katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati huo huo, Alagic ameelezea kuwa ana matumaini timu yake itatoa motisha na ushindi wa ligini wikendi, ama ilitoa ushindi wikendi iliyopita itakapochuana na KCB kesho katika mechi ya ligi kuu humo nchini.
Mkufunzi wa timu ya Nairobi City Stars Sanjin Alagic amewahimiza makocha kuboresha elimu yao ikiwa wananuia kufunza timu yoyote duniani.
I really think education is so important for the coaches. One side it's experience, it's your knowledge, it's your self-education, how much you invest in yourself like the coach. But in other side is also you must go for that license, you must go to learn some new stuff, and that what you learn you can transfer to your players.
Back in 2018, I was in Kisumu for the FKF AGM, and one of the motions in that AGM was that for every foreign coach coming to Kenya, the federation has to do a due diligence. So for every foreign coach, you pay 100,000, and the federation now does a background checking for you. So they check with CAF, and then they check with the country where the coach comes from, and then they check with FIFA if the coach is registered.
City Stars iliyopandishwa ngazi hadi ligi kuu msimu huu baada ya kushukishwa ngazi miaka 4 iliyopita itachuana na KCB kesho, huku Alagic akiamini kuwa wachezaji wake wataandikisha matokeo bora kama walivyofanya dhidi ya Nzoia Sugar.
We watch KCB, I watch their game against Posta, and we play even friendly match with them. I know their quality, that's a good team, but also the team who have some good quality strength in front, but also they have some weakness, and we will speak today about that weakness, and we will try to use that weakness against them.
If you look at KCB, their players and where they were last season, clearly they are the favorites to win this game. We are the clear underdogs. Of course, we are looking for positive results. I wouldn't say we'll win or whatever will be the result, but we'll approach it very carefully. And of course, we'll be looking for the points.
Aidha, Korir amesisitiza kuwa azma ya kilabu hicho ni kuboresha kikosi chake ikiwa kinanuia kusalia katika ligi kuu msimu ujao.
If you look at the history of Kenyan clubs, you get promoted, end of the season, you go back down to where you came from. I think in our signings, we tweaked our squad in such a way that that scenario does not happen to us. So we want to maintain our status and we want to become a strong team in the league. That is our...
City Stars iliibuka mshindi wa mabao 2-0 dhidi ya Nzoia wikendi iliyopita, huku KCB ikiilemea Posta Rangers mabao 3-0.